Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Ushindi wa goli 2-0. Niko na Baden Simba, moja ya mashabiki wa Simba Sport Club. Brother, umeitazama Simba?
Nimetazama ndugu yangu.
Umeridhika?
Kwanza leo ni sikukuu, tumeenjoy kila kitu, tumeenjoy leo.
Mimi najua wewe ukiwa na dukuduku waga ulikai nao leo, umeridhika?
Baba, mimi nimelalamika sana Simba iliyopita. Uzuri wa bahati, viongozi wangu ni wasikivu na ni waelevu. Ila nachokiomba safari hii, sisi hapa tulikuwa tunalalamikia viongozi wetu tu, hatulalamikia TFF, hatulalamikia bodi ya ligi. Kila mtu alalamikie na uongozi wake. Tunaamini sisi Simba mwaka huu ni bingwa. Tumesajili kwa sababu ya wakubwa wenzetu. Bro, leo mimi nakwambia nimemwona Onana aka Ronaldo. Onana yule aka Ronaldo. Ana vitu. Baba ana kila kitu Onana. Nimemuona Fabrice Ngoma aka Pogba. Anahamisha uwanja, anakaba, anapiga pasi. Jamaa ametimia kwa kila sehemu. Nimemuona Chameleon. Beki anachukua, yani anakaba lakini kama anashambulia, ana pressure, hangaiki, ana chochote. Alafu wanapiga keki kuhusu kipa, wamemsahau Al-Salim. Anakandwa mbili bila kipa nani?
Tumezungumza na shabiki wa Yanga pale, umemsikia anasema kwa Simba hii ya Bonanza akiwakanda goli chache sana ni 4.
Blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda kuongelea mpira. Sisi washabiki wa Simba tuko tunalalamika, kwa nini tunalalamika? Sisi kipindi kile tulikuwa tunaambia bwana ukinachofanya ngozi tunakuwa sababu timu yetu ilikuwa ni nzuri. Wa kwao Yanga timu iliyopita ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo sasa wanachoambiwa wanaamini ni sawa. Ila mchezaji abrandiwi. Mchezaji anaonekana uwanjani.
Mchezaji tukabrandiwa.
Habrandiwi. Yaani haongelewi. Watu hawakai kumpamba, kumsifia. Tutamuona uwanjani mchezaji.
Mambo huko huko.
Mambo yani leo sisi tumekuja kuangalia mpira. Wamebeba za Miquissone, lakini Miquissone tumemuona, Yaani kocha nimeona ameweka kibu namba 9, kuna kitu alikuwa kuna kitu anatamani kukiona. Tumeona Onana hakimbii bila sababu. Anakimbia matukio. Kiukweli mimi nimeenjoy soka bro.
Unaiona Simba ikifika hatua ya nusu finali kama ilivyo malengo yenu kwenye klabu bingwa?
Sisi Simba tumesajili soka kwa sababu ya Yanga au kwa sababu ya ligi. Tumesajili sababu ya wakubwa wenzetu.
Kwa hiyo
Tunamtafuta Al Ahly, tunamtafuta Mamelodi Sundowns, tunamtafuta Wydad, tunamtafuta kwa sababu ya wakubwa wenzetu.
bado umesema umesajili kwa ajili ya wakubwa wenzenu, si sababu ya Yanga. Kwa mfano kwenye ligi mko radhi kupoteza lakini mfike mbali kimataifa.
Sisi Simba ni timu kubwa bro. Yaani kwamba ukiamini timu kubwa, mchezaji kwa mfano kama mchezaji akitoka Simba akaenda timu nyingine anakuwa kule inakuwa ni mkubwa. Kama alivyoona alipopokelewa yule mwingine. Kwa hiyo alipopokelewa yule ambaye tushamwachaga huku, tuna miaka kama 14 15 tumemtumia kusema jamani sasa inatosha.
Kude huyo sasa.
Walivyompokea kule kama mfalme. Sisi Simba ni wakubwa kwetu. Kwa hiyo tunachosajili sababu ya wakubwa wenzetu. Yanga akija tutampa dozi size yake.
Tukiongelea mpira, ni kweli Mkude alikuwa ana nafasi kwenye kikosi cha Simba hichi ambacho nakiona?
Bro, mwaka jana tumeangalia mpira Mkude, kuna baadhi ya mechi Mkude amecheza Mkude. Wenyewe uko wanasema kweli Mkude sasa hivi amechoka. Sisi Simba tunasajili sababu ya wakubwa wenzetu. Alafu tukiacha mbali, Simba tumeiona leo wakati inaanza mpira walikuwa wamegaza jetoa hawa wawili wageni. Simba bado kwa kosi ni kizuri. Ila kuna tofauti wanaoanza na ambao wako bench walikuwa wako tofauti, wako mbali sana viwango. Ila sasa hivi unaanza una Miquissone benchi. Unaanza una Kramo benchi. Unaanza una Fabrice Ngoma benchi. Unaanza una Chilunda benchi. Unaanza una Baleke benchi. Bro, tukutane Tanga.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Tukutane Tanga.
Pamoja sana kaka.
Haina shida.